Kibaya zaidi. Kwa takiwa Simba asipate pressure. Haya ni matokeo tu mabovu katika matokeo ambayo ya kawaida katika mpira. Msimu una mechi takriban nafika takriban 60 au 30 au 50. Hauwezi ukashinda mechi zote. Lazima kuna mechi 10 hapo au 5 hapo utapoteza, utakusare. Kwa watakiwa wajipange, wasikitike au waumie watapopoteza msimu wote bila kupata mataji. Hapo unatakiwa wajilaumu, sio kipindi hiki wakati wanapoteza mchezo, jambo la kawaida.
Sawa. Wakati wa usajili, msimu wakati unaanza, wachezaji ambao walikuwa wamewasajili wanaonekana kuwa na CV kubwa sana, akina Fabrice Ngoma, akina Malone, akina Onana na vikawa vitu vingi sana. Ukitazama ile game ya kwanza ambayo alicheza na nadhani ilikuwa na Power Dynamo, walikuwa kudeliver vizuri. Sasa kama performance imeshuka, sio ile, ni Simba anachukua wachezaji ambao wameshatumika sana ndo wanakuja Simba, au ndio pressure ambayo inafanya wasideliver kile ambacho tulikuwa tunaambiwa?
Unajua ukiwa mfano unataka kuanza mfano kuitengeneza timu yako, unataka kuanza kuitengeneza timu yako kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, unaruhusiwa kuchukua mchezaji wa aina yoyote ile, imradi mwenye profile nzuri, imradi ya kuondoa sehemu fulani akupeleke sehemu fulani, si ndio? Lakini ukishafika hiyo sehemu pale inaitwa sasa ni ku maintain pale. Ku maintain sasa unatakiwa sasa uendane na nyakati uliopo. Huku mwanzo, kutoka mwanzo kwenda pala pengine panahitaji yani kuchukua hata mtu mwenye miaka 36, 38, muhimu tu yani akusaidia kwa msimu mmoja, misimu miwili, baada hapo unaachana naye. Lakini ikishakuwa sasa ni jambo ambalo sasa ushapata sifa ya kuwa mshindani, maana yake unahitaji ile jambo li maintain kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu lazima uhakikishe unapata wachezaji ambao wataweza kudili na ile hali. Sio, unaelewa vizuri? Yaani nikupe mfano mmoja. Sasa hivi sio mchezaji wa Simba sasa hivi kufikia, sio klabu ya kusajili. Sio Simba tu, hata Yanga napoona. Sio Yanga, hata Azam, kwa sababu sasa hivi nchi yetu ishakuwa tayari ni shindani katika mashindano ya kimataifa. Maana shindani maana yake unapokuwa una tabia ya kufika robo finali, kufika group stage mpaka mnafika finali ya shirikisho, maana nyinyi ni washindani katika mashindano ya Afrika. Kuna ushindani na kuna kuwa bingwa mtetezi, vitu tofauti. Sisi hivi ni washindani. Kwa kushakuwa mshindani lazima ujiandae katika hali ya ushindani pia. La sivyo utakuwa mshindani alafu ujiandae kishindani. Sasa ukitegemea kusajili wachezaji ambao wenye profile, yani mfano mtu ambaye yani unaangalia CV leo hii eti Liverpool au Man United wakamchukua mchezaji kwa sababu kacheza Real Madrid, Bayern, Juve, City. Je, ana umri gani? Makiweza ukaangalia hivyo vitu sasa. Sawa, katoka kacheza AS Vita miaka mingapi? 5. Alikuwa miaka mingapi AS Vita wakati anacheza? 18. 5, 23. Kaondoka kaenda wapi? Sangine Raja. Kakaa misimu mingapi? 5. Kwa miaka mingapi mpaka anaondoka? 28. Katoka Raja kaenda wapi? Unaangalia hapo. Je, kwa mahitaji yangu mimi ninayohitaji, kwa malengo yangu mimi ninayotaka mimi, huyu mchezaji ataweza kunifikisha pale ninapopataka? Shaba mzuri. Ila kwa mwanzo niliposema inawezekana temporary nachukua kwamba namchukua kwa muda, anitoe sehemu fulani anipeleke sehemu fulani kwa muda. Lakini kuna hatua ukishafika sasa hapo haihitaji muda tena. Inahitaji kitu ambacho ni project ya muda mrefu. Yaani project ambayo itimize malengo yako ambayo uliojiwekea. Kwa hiyo unaposajili sasa majina ambayo tayari yashafanya, yani yashafanikiwa huko alipotoka na yametumika kwa muda mrefu, yatakupa kile ambacho ulichotaraji, lakini sio 100% kama unavyotaka. Ushaba mzuri. Kwa utaona tu ni mchezaji mzuri, anajua mpira, ana experience nzuri. Ila sio vile ambavyo wewe unavyotaka. Hakutumikie vile ambavyo wewe unavyotaka. Tofauti na ukiamua kusajili wachezaji kutokana na ile age ambayo ya project yako unayotaka. Ushafahamu vizuri? Kwa kuna nyakati mnaweza mkasajili hadi mfike malengo fulani, alafu mkishafika malengo sasa pale unatakiwa mwanze project sasa maalum kwa ajili ya kutaka kupata kitu fulani. Ushafahamu vizuri sasa, lakini mkiwa mnakwenda vile vile tu kwamba kama mnaanza, ndio mwisho wa siku ndio haya ambayo unayaona. Unajikuta mnachaji 30 wote hawafai kwa project mpya. Sio vizuri? Wakati ilipaswa katika 30 labda muwe na watano ndio wapishe waingie watano. Lakini wewe mkuta sasa mkiamua haya jamani, haya tuanzeni project, timu nzima haifai. Kwa nini? Kwa sababu mlishinda kugundua kuna kipindi ilitakiwa mchukue wasogeze, alafu kuna kipindi sio wasogeze tena, muandae project kwa ajili ya malengo yenu ambayo mnajiwekea. Sababu nani asifahamu malengo ya Simba ilikuwa ni nusu finali, si ndio? Lakini je, ile nusu finali walikuwa wanaiwekea malengo? Waliwekea malengo au ni nusu finali ya propaganda? Maka kuna ile nusu finali kwa kuwa labda mwenzio, unajua kuna ile mimi nitakuwa tajiri kwa kuwa mtaani kwenu hamna anayefanya kazi. Sasa peke yako ndio unafanya kazi wewe. Unajua ile mimi nitakuwa tajiri wewe. Na watu kweli wana jamaa kweli wewe. Sababu wewe peke yako ndio unafanya kazi, unaamka asubuhi na kwenda nini? Kumbe akitokea mtu mwingine sasa ambaye naye anafanya kazi sangine kama wewe, watu wanaona mbona huja hatuoni dalili yako ya utajiri hapa? Unaanza kujikataa sasa. Wanaona jamaa mzushi muongo huyu, ana lolote. Kwa maana yake ni nini? Maana yake kwamba wakati unataka malengo fulani, kwamba lengo tuwe mabingwa, sababu alikuwa ni maneno ya Mo Dewji, baada ya miaka 5 Simba iwe bingwa Afrika, si ndio? Akaanza project yake ile ya kutoa bilioni 2 ya kusajili. Akachukua kina Kagere wale ilikuwa ni temporary tu, kwa sababu kutokana na age zao kina Pascal Wawa wale. Sio wale ni temporary sababu wale age zao kwa shafanye ishakwenda. Sasa wakati wale wamewachukua wale kwa ajili ya kuwatoa sehemu fulani kuwapeleka sehemu fulani, na kweli walifanikiwa. Waliwatoa pale walipotoka wakapeleka katika level fulani ambayo Simba ikawa sasa Simba inatambulika kimataifa, si ndio? Ikawa ukisikia Simba na Al Ahly unasikia raha kwenda kuiangalia. Pale sasa inatakiwa wangeanza project maalum kwa ajili ya malengo ni kuwa mabingwa Afrika. Maana yake pale ilikuwa hata sajili zao zingekuwa proper. Unaelewa maana yake? Si project maalum. Kwa hiyo hata ukifanya usajili hauwezi tena kufanya usajili wa kumchukua tena Kagere tena mwingine au Pascal wao mwingine. Lazima ungeenda kuchukua usajili wa watu ambao sasa age zao unaweza kumtumia hata misimu 4, 5, 6 mbele kwa nguvu ile ile. Shaba mzuri. Lakini hawakuwa na mpango hiyo. Ni kila siku walikuwa na malengo ya mazungumzo. Ndio maana walikuwa wanarudia kile kile. Mfano, unamtoa Kagere unasema mzee, unakwenda kumchukua tena Kagere mwingine ile version mpya. Ushafahamu mzuri eh? Yaani kwamba toa Kagere mzee huyo, afu enda kumchukua Kagere mwingine version mpya. Ni tofauti kwamba huyu ni mpya tu, ule wa zamani, lakini umri ule ule, kasi ile ile, matumizi ni yale yale. Kwa hiyo kwa uwezo kufikia malengo hayo, kwa sababu wakati wewe ukishakuwa unaleta ushindani, kumbuka na wengine nao unawastua kwamba sasa hivi wameongezeka washindani, sio Mamelodi peke yake, kuna Simba jamani. Kwa nao wanajipanga pia hapa. Kwa mtu akisikia leo Al Ahly na Simba, hayo mechi ya kawaida kama unavyodhania yeye mwanzo, inakuwa ni mechi kweli. Na ndio maana uliona Al Ahly wamekuja hapa siku ya kwanza, wamekuja hapa mechi na Simba ile, wamekuja mpaka na mapipa hapa. Hajakuja vile Al Ahly, hajakuja vile siku moja. Waligundua kwamba tunakwenda kucheza mechi kweli, si ndio? Na kweli uliona mechi ilivyokuwa. Kwa lazima sasa watakiwa kuna nyakati pia muangalie namna gani, yani mmetoka wapi na mnakwenda wapi. Lazima uangalie project yako kwamba sasa okay, tumetoka hapa tumefika hapa. Sasa hapa tuanzishe project hapa. Project hii lengo nini? Ni kuwa labda mabingwa Afrika. Je, kwa watu tuliokuwa nao watatusaidia, hatusaidii? Tutoe hawa tuondoke. Kuna wakati project inaweza ikakwambia, unavyoona mfano hivi project inaweza kukwambia, napata mfano mmoja tu wa Yanga, au tuwafai. Kuna wakati inaweza kafika hivyo kwamba project kabisa kama bwana, tunataka ubingwa Afrika hapa, Aucho atusubiri. Lakini yeye vipi kwa jicho la kawaida? Aucho. Ana akili kweli au Aucho saizi hapa? Lakini ndio project inakwambia hivyo kwa sababu gani?
Ni project sababu malengo ni kwenda kwa bingwa Afrika, maana sio kwa msimu mmoja msimu miwili, ni misimu minne mbele. Kwa je, mpaka 2028 huyo Aucho utakuwa naye? Maana haupo naye. Sasa kwa nini usichukue mtu ambaye aje hapa ile mpya, kijana mwenye nguvu, mwenye kasi, apambane mpaka ikifika na 28 hiyo kwamba kashakuwa amekamilika. Kwa hiyo nafikiri hazikuwa taratibu za kitaalamu, zilikuwa ni taratibu za kipropaganda. Ndio maana wamekuwa kila siku wanarudia katika njia ile ile ambayo walioanzia.